Poa.
Karibu. Karibu.
Haya, mbona vipi tena peke yako?
Afadhali ndugu yangu umefika, sababu sijui hata nikuelezeje. Karibu lakini kwanza, karibu.
Haya, asante.
Dada yako kama unavyojua, jana alitoka kwa mama yake, tangia atoke hali, anywi, kazi yake ni kulala tu.
Ehe. Kwa iko ndani saizi?
Yeah.
Haya basi ngoja mimi kwanza nikamwone moja kwa moja. Pejo. Naomba usilale hivyo. Maana unavyozidi kulala unazidi kuteseka na mawazo. Kwa mimi najua haya yote nimesimuliwa. Ila jua kwa ule ni mume wake. Ukishakuwa ndo utajua nini maana ya mume au nini maana ya ndoa. Kwa hiyo usiwe na mawazo kiasi hicho. Unajiumiza bure kweli, sijapenda. Nasikia. Na kingine Pejo, jua kuwa mama anakutegemea. Kula, dawa, nini vyote ni juu yako. Kwa unavyozidi kulala ufanye kazi, mama kule pia anakutegemea wewe. Kwa mimi sijapenda, wewe fanya kazi, pia hela ipatikane, mama aje tuishi naye wote hapa. Na itakuwa raha tena sana, maana ndo ishi yako, au sio? Eti. Aha, basi amka tuende tukale. Kuletea kitu kizuri. Sawa. Simama bana. Kwa hujapenda. Najua umependa. Eti basi kama umependa piga. Balaa pia. Haya, twende. Njoo.
Hatimaye na uliona tabasamu la rafiki yangu jamani.
Tule.
Kula.
Kula basi.
Kula.
Tunakula wote.
Ila jua wewe toka jana ujala. Eti. Sawa.
Hata kama sisi tunakula.
Haya, sawa.
Ila Godfrey, nakushukuru rafiki yangu. Hatimaye leo nimeliona tabasamu la rafiki yangu linarejea tena. Jamani, nilimisi kuliona tabasamu lake. Nililimisi kwa muda mrefu sana. Nililimisi sana.
Asante.
Asante Godfrey.
Haya, hata mimi nashukuru maana nimewazoea sana kuwa na furaha. Sasa pindi nilivyoingia unaniambia eti analala. Kweli sikupendezwa. Kwa hivyo hapa nalala mwanangu kukuona hivi na ila.
Ila nyie watu nawashukuru na kuwapenda sana.
Sasa ndio unaongea kinyonge hivyo my dear.
Nawashukuru sana.
Basi tule basi.
Sijakuzoea hivyo, changamka.
Tule basi, achana na haya mambo basi. Hapa mwendo wa kula, kucheka, kuenjoy, mambo mengine endelea, au sio?
Sawa.
Ndio. Haya, kuleni. Mimi nataka nikuone ukiwa unachangamka. Nimekuzoea wewe mchangamfu bwana.
Aya, sawa.
Tule wote sasa.
Hivi ulimuona huyo alivyoingia leo? Kaja na kofia la urithi wa babu yake sijui.
Usiniambie.
Baya hilo.
Achana na ile kofia, sijua nini. Ile kofia nimeazima kule njiani, maana jua ilikuwa imepiga sana.
Kwa staili hiyo upati mchumba rafiki yangu.
Ndio hivyo alivyosema, mimi mchumba napata tena mzuri.
Wewe ndugu yangu atapata chumba wewe mchuchu.
Eti tena mzuri, mrembo.
Nyash nyash.
Ule mchumba hatuzaliwa, atashusha mbinguni. Sio ule hatuzaliwa kabisa. Ule atashushwa toka huku
Atakuwa na wazazi.
Wacha we.
kwa Mola eh.
Wacha wewe.
Kwa kweli.
Ah basi.
Haya.
Kula basi, endelea.
Nakula mimi jamani.
Pole na kazi kaka.
Asante.
Nimeona uko busy sana na kazi na sidhani kama huwa unaandaa chakula. Nikaona sio mbaya, nikae chini nipike chakula kwa ajili yako. Naomba upokee.
Asante.
Usifikirie tofauti, no?
Ah, hapana, mimi tayari nimeshaweka oda kwa Tadei hapo. Kwa hiyo siku nyingine nitakula, hamna shida. Kwa hiyo asante.
Sio mbaya kama utakula na yeye.
Kwa nini usichokielewa hapo nini? Wewe kusoma hujui hata picha uoni.
Ushataka kuchafua siku yangu, si ndio? Nimekaa vizuri leo. Muda wa kulala leo nitakuletea mambo yako.
Wewe kwani usichokielewa hapo nini?
Kwani leo uendi kazini ndugu yangu? Maana kazini nyo, kiangalie kwanza.
Wewe kusoma hujui hata picha uoni.
Kimevaa kijola kama kimedumbukia na lelemba sasa. Kama vile jungu la mbaazi.
Halo.
Ondoka hapa.
Ulivyomletea chakula na kuuliza we mke wake.
Naona utafuta ndoa na wamuone. Sidhani kama utatoboa. Au wewe amekosa wanawake huyu.
Kwa sababu wewe mwanamke.
Naonekana kwanza. Yaani unaniona.
Unaonekana kwa kipi na huo ufupi shoga yangu?
Wapi? Aha. Kiangalia hata kina sentensi za kuongea. Kalale, kazi zako ngumu. Kiangalie.
Mwanamke.
Yaani unatoka ndani kabisa, nginja nginja nakwambia.
Na wewe na mautipoti, dada kujishughulisha, kaka, sijui nini, chakula chako, kakwambia anataka chakula.
Mwili ndani masikio nje.
Kakwambia anataka chakula.
Uwezi. Afu nikwambie ligi langu hata uliwezi. Afu wewe siku moja utajaa. Na ukijaa na kumimina.
Eti kaka, nimekuletea chakula, unajibebisha, amekwambia anataka.
Na wewe isingekuwa hiyo rangi wewe. Tungekupeleka siku tunakuona makumbusho. Maana hilo jisura lako baya.
Limekushuka dada. Halo, muone kwanza.
Ngoja nikwambie kitu. Usibeke na hiyo rangi yako. Rangi yako dukani zinapatikana. Aya, umeenda duka gani ukapata losheni ya kubadilisha upe wewe weusi? Moyo wake kwa.
Kale chakula chako huko embu bwana we.
Sasa ngoja nikwambie, usibabike na hii rangi. Utamu wa chai ni sukari. Tena nikimpata bwana wako wewe. Hey, nikimpata bwana wako hachomoki.
Akupende nini shoga yangu?
Anipende nini?
Kale chakula chako huko embu bwana we.
Unababaika na muonekano? Tunaangalia kilichomo ndani na ninavyokuona wewe.
Kipi?
Hauna hata maajabu. Chefu. Ah.
Haina mwenyewe pejo, furaha haina mwenyewe pejo, furaha haina mwenyewe pejo, furaha haina mwenyewe pejo, pejo.
Haya, mtoto umetumwa na kuuliza. Anakuambia uchukue vitafunio vyangu hapa nani? Nakuuliza.
Sijachukua mimi, amechukua kunguru.
Kunguru kageuka wewe. Sasa ngoja nje nikuonyeshe, naona hujafunzwa na wazazi wako. Wazazi wako wamekalia vikoba hawezi kukufunza. Hiki nini nakuuliza? Hiki nini? Umetumwa? Hiki nini wewe? Eti sijachukua kunguru, kunguru umekuwa wewe hapo. Kiangalie kibaya. Nini?
Hivi wewe ujionee aibu wewe? Hivi wewe na umri wako ukagombani na huyu mtoto kweli? Hata ujistukii.
Dada umetumwa.
Yaani wewe kila kukicha ni maugomvi tu.
Umetumwa. Kwa hiyo kama kanichukulia kitu changu nisimwambie au?
Chuki ndio umezaliwa nayo.
Sikiliza nikwambie wewe, napambania kilichokuwa changu na nishakipata, amua anachotaka. Mtoto kazoea huyu.
Sasa mtoto mwenyewe nimemsikia anakuambia kwamba vitu vyako kabeba kunguru.
Kwa hiyo ndo kunguru.
Ah, okay sawa. Ah, umevipata vitu vyako. Sasa kinachokufanya uendelee kumpiga mtoto wa watu ni nini? Wewe ni mzazi wake huyu.
Wazazi wako, sikiza nikwambia, wazazi wako bize na vikoba anashinda kulea watoto wao hapa kuja kutusumbua mtaani. Kiangalie. Na wewe leo una bahati, asingekuwa huyu dada yangu kuonesha.
Ukitaka mtoto kumpiga zawa kwako, ingia leba ujue uchungu wa kuzaa ndio umpige. Sio unapiga piga tu mtoto wa watu. Ukija ukimuumiza, unaijua leba? Unaijua leba na kuuliza kwa shilingi ngapi uliotumia mpaka unaanza kugombana na watoto?
Mama, hela hii sijaenda kwa mangi nikapewa bure upo. Basi mlipie. Kama unasikia uchungu sana mlipie.
Kaa, we binti sijui ukoje wewe. Umezaliwa kishari shari, ah, shika. Tuone kama ukiongeza na hivyo utanenepa.
Naweza nitakataa. Hela hii babu wewe.
Muangalie sura yake ka roho yake.
Pejo, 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 ay, ay. Ay, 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 pejo. Ay, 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 pejo.
Dada,
Niambie mdogo wangu.
vipi?
Safi tu.
Mbona upo hivyo?
Yaani mdogo wangu acha tu. Humu ndani kuna watu siwapendi. Yaani siwapendi. Ni hawa dada wawili. Siwapendi. Basi tuna ningekuwa wewe nyumba, ningewahamisha humu ndani leo leo.
Kwani wamekufanya nini?
Sina sababu, siwapendi tu. Yaani rohoni mwangu hawamo. Sina sababu, siwapendi tu.
Sasa dada, utamchukiaje mtu ambaye hajakufanyia ubaya wowote?
Ehe, una udugu nao wale watu. Na wewe na mimi ni chama hiki kimoja. Siwapendi na nishakwambia siwapendi, sina sababu. Na sitaki kuuliza maswali mengine.
Basi utajua mwenyewe, endelea kuchukia chukia wenzio tu.
Wembeu we. Wembeu. Wembeu umekuwa eh? Umekuwa we mtoto eh? Nitakuchanganya nao. Tena usinilete kielele hapa. Nitakutia mabao sasa hivi.